Biblia inaposema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yako, lina maana sana. Kuna maana sana. Pamoja na Daudi kukaa maporini muda wote, lakini bado neno la Mungu lilikuwa ndani ya moyo wake. Bado alikuwa na imani na kujua juu ya uwezo wa Mungu. Na ndio maana unaona anaenda moja kwa moja kwamba hapana, wewe unanijia kwa namna hiyo na mimi nakujia. Kwa hiyo kilichotokea pale haikuwa vita ya Goliati na Daudi, na kuambia ukweli. Ilikuwa vita kati ya miungu ya Goliati na vita kati ya Mungu wa Daudi. Ndio ilikuwa inapigana. Na Biblia haisemi kwa jina la Mungu wako, miungu iliyokuwa inategemewa na kina Goliati na Wafilisti ndio ilikuwa inapigana na Mungu wa Daudi. Na Daudi alielezea vizuri, akasema hii vita tutashinda ili ijulikane, ili ijulikane na dunia nzima ijue ya kwamba huyu ndiye Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine. Alafu kijana akahitimisha mstari wa 47 akasema vita ni vya Bwana. Weka mstari wa 47 hapo. Mstari wa 47 anasema na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mkononi mwake. Jamii iweze kujua hatuhitaji upanga, hatuhitaji mikuki, hatuhitaji nguvu za kibinadamu, tunahitaji nguvu ya Roho. Kwa hiyo Bwana haokoi kwa mpanga wala mkuki. Wewe unanijia na upanga, wewe unanijia na vitu ulivyo navyo, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Wanangu wanaelewa, wale watumishi wa Bwana katika Kristo Yesu tuliokuwa nao asubuhi, tumesimama na ule mstari wa Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari ule wa 3 hadi wa 5. Ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Bwana hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Kristo, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tupo kwa jinsi ya kibinadamu, lakini vita yetu sio ya kibinadamu. Hatupigani wenyewe. Silaha tulizo nazo sio vinywa vyetu, silaha tulizo nazo sio elimu zetu, silaha tulizo nazo sio umaarufu, silaha tulizo nazo sio mapanga ya kawaida. Silaha tulizo nazo ni damu ya Yesu. Silaha tulizo nazo ni neno la Bwana. Silaha tulizo nazo ni chepeo ya wokovu. Silaha tulizo nazo ni jina la Yesu. Akasema wewe unanijia na mapanga, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Wewe unanijia kwa umaarufu, mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Inategemea hiyo vita umeruhusu wapigane nani. Ukipigana mwenyewe watakushinda. Ukipigana mwenyewe wana miungu mikali. Mruhusu Bwana apigane upande wako. Wakiachilia maneno ya laana, achilia neno la Bwana. Wakiachilia maneno ya fitina, achilia neno la Bwana. Wakiachilia maneno ya vikao vyao, achilia neno la Bwana. Na ijulikane vita hii ni ya Bwana. Ni kitu muhimu. Ni kitu muhimu. Kwa sababu kuna muda tunanenewa vitu, unasema sawa tu Mungu anajua. Mungu anajua, lakini lazima utumie mamlaka ya kinywa chako ku clash it out, kwamba umenijia kwa miungu yako na mimi Mungu wangu atanipigania. Hii ofisi sintatoka, labda Mungu aliyenileta anitoe, lakini kama Mungu wangu yuko hai itajulikana kwenye hii ofisi. Na ujue vita inapoinuka ndani ya moyo wako uwe na kiu moja. Hiyo vita ukishinda, usiwe na kiu watu wajue habari zako. Hiyo vita ukishinda, ijulikane Mungu unayemtumikia. Wewe ni next, wewe ni mtu wa pili. Alichokisema Daudi ndicho alichokisema Elia. Na ijulikane leo ya kuwa wewe ni Mungu wa Israeli. Na ijulikane leo ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Na ijulikane leo hiki ninachokifanya ninakifanya sawa sawa na neno lako, ili mioyo ya watu hawa ikugeukie wewe na ulimwengu upate kujua ya kuwa wewe ni Bwana Mungu uliye hai wa Israeli. Ndivyo Daudi alivyosema, nitashinda hii vita. Wakati ulimwengu mzima wanasoma neno, wanaimba mapambio kwamba nilimpiga Goliati, lengo langu Bwana Yesu nataka ijulikane kwamba sikupigana mimi, ulipigana wewe, na wewe ndiwe Mungu wa Israeli usiyeokoa kwa upanga wala mikuki, unaokoa kwa jina lako. Jina lako linaweza, jina lako lina nguvu, jina lako linaokoa.
Jina lako ni jina linalopita majina yote. Likitajwa ngome za giza zinanyamaza kimya. Likitajwa mawazo mabaya yanaanguka. Likitajwa fikra za watu zinatekwa nyara, zinakugeukia wewe. Oh, siji kwa kitu chochote, nakuja kwa jina lako. Tuna heri watu wa Agano Jipya, hatuendi tu kwa jina la Yesu, tunabeba na damu ya Yesu. Wakati ule haikumwagika damu takatifu, saizi imemwagika na damu. Tunakujia kwa jina la Bwana Mungu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ushindi ni lazima.